Eneo la kwanza ambalo mwanamke ni msaidizi ni prayer. Nabii kwenye Biblia anasema hivi, tafuteni wanawake wenye ustadi wa kuomboleza. Maana yake kuna namna wanawake wamedesainiwa kuomboleza. They can pray, they can cry. Na machozi ya mwanamke kwenye maombi ni lugha kwenye ulimwengu wa roho, sio machozi ya uchungu na mapito. Prayer. Ukiona mume aombi na wewe hauombi, rudisha mahari na riba. Eneo la kwanza ambalo wanaume ni wadhaifu ni eneo la prayer. So wewe ni msaidizi kwa sababu ya prayer. Kuna mama kaya hii moja hapa, hata angalia yako inaonyesha, hata kusema Baba yetu aliye mbinguni usemi, unakula unalala flat, unajinyoosha kama baisikeli ya Phoenix. Yesu wangu. Alafu nasema mwanamke matunzo, mwanamke kujaliwa. Wewe na mwanamke akiacha kuwa mwombaji anakuwa mwongeaji. Mahali penye vikao vingi vya masuluhisho, prayer iliibiwa kwanza. Ushahidi kwamba uko hai kiroho ni maombi. Mwanamke haitwi jeshi kwa sababu anafunga mtandio kiunoni na kusema we. No, ujeshi unapimwa kwenye prayer. Na let me tell you, hakuna mwanaume anayeweza kufurukuta mbele ya mwanamke mume. Hayupo, hayupo, hayupo. Sasa endeleeni kutafuta slogan za kuwatia moyo. Slogan mwanamke awezeshwe, slogan chombo cha udhaifu, slogan chombo cha starehe, slogan. Hayo maslogan ya dharau mtayakomesha kwa maombi tu. Mwanamke yote anayerauka kama exhaust ya toyo ameacha kuomba. Ukiacha kuomba utakuwa mbaya, you become ugly. Ukiacha kuomba mpaka kisura unakuwa mbaya. Utaweka poda, utaweka rokaria, utaweka binzari, utaweka karoti, utaweka bilinganya. Watu watakuona hivyo, wataona what is this? Your beauty is prayer. Maliko sobradiataya. Ah! Kibali cha mtu ni maombi. You cannot reject a person that prays. Huwezi ukamkataa ombaye. Vela ya mando sheliataya. Ah! Veiko sabaradiataya. Imagine ulienda leba karibia kukata roho, lakini huwezi ukaomba. Yaani ulibeba miezi 9 lakini hauna uchungu wa kuomba hata lisaa, nusu saa, nusu saa basi kwa siku. Huwezi. Na uko TikTok. Ningeweza kumshauri mwanamke mmoja, ningesema hakikisha fanya kila linalowezekana, omba kuliko mume wako. Fanya mashindano kabisa, potelea mbali. Kwa sababu kuna mawili tu, either ni mwombaji au ni mwongeaji. Na ukisha kuwa mwongeaji sana, mume anachukuliwa na mwanamke mtulivu, anakuacha. Redio fulani iendelee kurusha matangazo kwa sababu unaongea hadi kwenye usingizi. Ndio maana ukilala mdomo unabaki wazi, ukiamka maana yake unamwamsha mzee, umesemaje? Mbona niliko hiyo ada inapatikanaje? Titia titia titia. Eish. Wanaume wanawaza maisha na wanaongeza kelele. Unajua atakachokifanya? Atakwambia niko safari, kumbe amepumzika hotelini, amenyosha miguu. Na mimi nitamuunga mkono kuliko kulala na hiyo kirambasi. Ukianza kuomba kweli, kuna tabia zitakufa. Usiniambiwe ni mwombaji wakati unaongea 24 hours. Never. Wewe sio mwombaji, ni mwongeaji. Prayer inabadilisha. Ndio maana kwenye Luka 9 Biblia inasema Yesu aliomba, sura ikabadilika, mavazi yakabadilika. Prayer ni mahali tabia zinabadilika. Veila mandosh. Kama unapona sema amen.